The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, Tanzania's first international award-winning on-air personality, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
That's why we told leo tunapiga mastori kibao na Fahyma right here, Fahyvanny. Ni aje?
Poa poa, niambie.
Poa kizazi.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
So first of all, kwanza tupige mastori kibao, then tutakuja kuzungumza other business and stuff like that. Watu wengi sana wamekujua wewe baada ya kuwa upo na Rayvanny, lakini kabla ya hapo huenda watu wengi walikuwa hawajajua. So kabla ya hapo Fahyma, ulikuwa na mishe zipi?
Kabla ya hapo nilikuwa ni presenter wa kipindi cha TV1 kinaitwa The Climax. Yes.
Oh yeah. Na ukiachana na kupresent, kuingia labda kwenye umodo, kwenye fashion, urembo na vitu vya namna hiyo, ilikuwa ni ndoto yako?
Yes, ilikuwa ni ndoto yangu tangia niko mdogo nilikuwa napenda urembo, napenda mambo ya fashion.
Oh yeah. Interest zilikuwa zipo kwenye nini zaidi? Kitu gani ambacho ulikuwa unapenda zaidi?
Napenda kuvaa alafu nipendeze. Yeah.
Na ndio maana umeshinda tuzo ya Star QT Award South Africa Best Dressed Lady.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza inakufanya unajisikiaje kuwa umeshinda tuzo kama msichana ambaye anavaa sana, labda anapendeza na vitu vya namna hiyo?
Najisikia vizuri japokuwa siko peke yangu ambaye navaa napendeza. Watu wengi sana wanavaa wanapendeza hapa tunaona. Wako kibao, siwezi kwa mention lakini wewe mwenyewe you know. But imeniangukia mimi, so I'm very proud of it.
Oh yeah. Kitendo cha kuwa umeshinda tuzo na umekuwa mention pia again kinaongea mambo mengi makubwa. Again mwaka huu pia umetajwa nadhani kuwania tuzo za Swahili Fashion, something like that, kama Female Stylish Personality of the Year. Again bado inahusika katika upande huo wa fashion and stuff like that.
Yeah.
Of course mchakato bado unaendelea na kuna award tena nyingine ya African Leading Women. Wewe katika kukutana na post kama hizi umekuwa mentioned, umekuwa nominated, achana ile ya South Africa ambayo tayari umeshashinda, unachukuliaje?
Najisikia vizuri sana, yani sana. Inanipa nguvu ya kupiga hatua kubwa zaidi ya hapa ambapo nilipo.
Oh yeah.
Yes.
Sawa, tukirudi pale kwenye umesema kuvaa ndo kitu ambacho kama unazimika sana, na again umeshinda hiyo tuzo ya kusema msichana au binti ambaye anavaa vizuri sana, anapendeza sana. Kuna mwana mmoja kwenye page yako ya Instagram Novemba 15 anaitwa Shabilia, yeye alicomment akauliza umevaa milioni ngapi? Ukamjibu milioni 45, 45 million. Ni kweli ulikuwa umemjibu jibu la kweli au ulikuwa tu like kama unamzingua hivi na vitu vya namna hiyo?
Amna, nilimjibu hivyo kwa sababu alikuwa ipo amecomment kitu ambacho sio kizuri na sikukipenda. Na imani hakucomment hivyo ambavyo umesema hapa. Alicomment kitu nani, maneno ambayo mimi sikuyapenda. That's why ndio maana nikamjibu vile. Yeah.
Lakini ni kweli ushawahi kuvaa 45 million?
No, sijawahi.
Oh yeah.
Yes.
Gharama za juu kabisa kuvaa unavaa kiasi gani?
Labda leo nifafanue hicho kitu. Watu wanachukulia, ujue mtu ukivaa, ukipendeza, ukitokea unachukulia poa, eh? Lakini ni gharama sana. Kwa mfano, ukimtafuta Mark Contour, si unamjua Mark Contour, si something like that. Ni fundi wa kiume huyo. Anafanya nguo. Mtafute, hata dada hapa, mtafute, then mwambie nataka kushona gauni. Nataka kushona gauni, alafu atakwambia shilingi ngapi. Then utanitafuta. Alafu utajua kwamba nikisema 3 million sio kwamba naongopa au labda nataka fame, labda watu wanijue kwamba naongea navaa vizuri zaidi au navaa vitu vya gharama, no. Lakini utakuta unashona nguo kwa gharama, unachukua material kwa gharama, bado nywele kichwani, umeelewa? Nywele utakuta 700,000, viatu utakuta umechukua 300,000, umeelewa? Utakuta labda material ya nguo ambayo umeshona. Unajua mimi sipendagi kununua sana, napenda kushona.
Oh yeah. Oh yeah.
Material labda na cost let's say 500,000 au 600,000. Fundi bado hujampa nguo. Kwa hiyo unakuta ni zaidi hata ya milioni 3. Bado usafiri ambao utakupeleka pale hujaweka mafuta. Sawa ni gari yangu, lakini bado hujaweka mafuta ule usafiri. Exactly, eh? Bado kuna vitu vingi ambapo hujavifanya. Wakati unaenda kufanya makeup bado hujala, bado makeup ni 150,000.
Oh yeah. Oh yeah.
Umenielewa?
Oh yeah.
So ili upendeze, uonekane kwa watu as a msichana mzuri ambaye una personality nzuri, lazima uende, yani lazima ujitoe.
Oh yeah.
Yeah, kutumia milioni 4, milioni 5, milioni 3, it's normal thing.
Umesema nywele 700,000. Nywele kwa mfano hizi za leo ni kama kiasi gani hivi?
Mimi navaa, sitaki kumtaja ni huyo mtu ambaye ananivalisha nywele, lakini nywele mimi hapa kichwani kwangu imekaa labda 700,000, kiwa fupi hivi 500,000, kuna mpaka 800,000, kuna mpaka milioni, inategemea.
Yeah, I just want to know the cost. Oh yeah.
Yes.
Makeup 150,000.
Makeup 150,000.
Makeup 150,000 inakuwa inajumlisha vitu gani?
Inakuwa inajumlisha tu uso, labda kama yani uso, kope, eyes, lenzi na nini ya.
Na okay. Inasemekana kwamba Fahyma ni mtu ambaye watu wengi wanamuogopa sana kwenye kumpa mialiko kwa sababu labda huwa wanahofia the way ambavyo huwa unajipanga sana kwenye kuvaa na nini. Wewe na kuchukua muda gani kuweza kufanya maandalizi ya kuvaa kwa ajili ya tukio?
Ukiwa na hela, hata kama tukio ni kesho alafu leo, let's say what a festival nilijiandaa kama ilikuwa ni kama kesho, mimi nikajiandaa leo.
Okay.
Kwa kama una hela ita take time kwanza kununua material kidogo na nini na nini, lakini sisemi hivi kwa sababu labda najigamba au vipi, no, inakuwa hivyo sometimes, lakini naomba wanisamee kama nimeulizwa swali nimejibu. Kama kuna watu wamejisikia vibaya, unajua kuna mtu mwingine anajisikia vibaya na hisi ni huyo labda anajisikia, mimi sijisikii.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Umesema kwamba watu walikuwa wafahamu kwamba Fahyma ametokea kwenye utangazaji. Natamani kujua kama utangazaji ndio kazi ambayo ilikukutanisha wewe na Rayvanny, na kama sivyo basi mlikutana vipi wewe na Rayvanny mpaka watu kuanza kukufahamu kama mzazi mwenzie na Rayvanny?
It's a wrong story. Siwezi nikaiongelea sana.
Unaweza ukaifanya kwa ufupi tu watu wakaweza kujua.
Tumekutana tu, huwezi amini hata nipo kwenye utangazaji tayari, yeah, hivyo tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tumekutana tu
Mlikutana vipi?
hivyo hivyo.
Unaweza ukatoa tu ka story kwa ufupi at least watu waweze kujua the history kati yako wewe na Rayvanny.
Tulikutana, unajua tulikutana tu. Yeah, tulikutana Bahari Beach Hotel.
Okay. Okay, Bahari Beach. Sawa. Ukaribu wako wewe na Official Lini mpaka baadaye watu kuanza kumtambua Official Lini, baadaye akaonekana kwenye video ya Rayvanny kwetu. Ulikuwaje? Ni kwamba wewe ndo ulikutanishwa na Rayvanny kupitia Official Lini au wewe ndo ulimkutanisha Official Lini na Rayvanny?
No, walikuwa wanataka mimi nifanye video. Kutokana na nilichelewa kidogo, alafu nilikuwa na mambo mengi kidogo, nikakuta tayari wameshamchukua Irene, so tulikutana pale. Yeah.
Okay. So wewe
So hamkuwa washikaji before na Irene?
No.
Mlianza kujuania hapo?
Yes. Yeah.
Okay. Kuna kipindi cha nyuma ulikuwa na ukaribu sana na Zari. By the time Zari yuko na Diamond. Na sasa hivi naona pia kuna ukaribu fulani kati yako wewe na Tanasha. By the way, unaweza ukatuambia pia ni kitu gani ambacho ulishawahi kujifunza kipindi ambacho uko karibu na Zari, kwa sababu Zari anaonekana ni mtu mkubwa ambaye ana umri mkubwa kwako wewe, lakini pia hata kibiashara. So ni vitu gani ambavyo umejifunza kwake, lakini pia kitu gani ulijifunza baada ya mahusiano yao kuisha?
Mimi sikuwahi kuwa na ukaribu na Zari hata siku moja, ila tulifanya tu kazi, tulifanya video, yes, tulikutana pale, it's over.
Okay. Ambao ni video.
Kila mtu yani sijawahi hata kuongea naye, hata namba yake sijawahi kuwa nayo.
Okay. Okay.
Tulikutana pale kwenye video, then kila mtu akaendelea na shughuli zake.
Na ukaribu wako wewe na Tanasha kwa sasa hivi uko vipi?
Sitaki sana kuongelea mimi mambo ya watu sana, lakini she's my friend, hivyo ya. She's my friend, namuomba ushauri sana. Ya, nikipata labda tatizo au nikiwa na kitu kinanisumbua nitaongea naye.
Okay. Na mara mwisho amekushauri kitu gani?
Vipo vitu vingi kwa sababu ananishauri vitu vingi sana ambavyo ni vizuri.
Okay.
Kwa ni mtu wangu wa karibu ambaye sio lazima tuonekane tuko kila sehemu hapa, no, lakini ni mtu wangu wa karibu ambaye namsikiliza sana kwenye vitu vyake ambavyo ananishauri.
Okay. Ndakurudisha hapo kwenye ukaribu. Kuna ukaribu gani kati yako wewe pia na Sara wa Harmonize? Kwa sababu kuna moja kati ya video alishawahi kuiposti Sara, ni kama alikuwa anataka kuwaonyeshea wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba labda Fahyma anavaa vigodoro na nini, akawa anawaambia kwamba yes ni natural na nini. So kuna ukaribu gani kati yako wewe na Sara na kuna kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake?
Ni pia ni kama dada yangu, lakini pia ananipenda na mimi nampenda.
Okay.
Ya, hatuna ukaribu wa hivyo, lakini tukikutana tunakuwa tunapendana wote. Tukikutana tu sehemu ya tukio hivyo tunakuwa tunapendana, tunaongea, sometimes tuna chat. Yeah.
Okay. Sawa.
Couple yenu ilikuwa ni moja kati ya couple tulivu zaidi ambazo zimekuwa zinazungumzwa sana kati yako wewe na Rayvanny. So kitu gani kimetokea hapa katikati mpaka upepo umekuja kwa sasa kila mtu anataka kuzungumzia kuhusiana na hicho kitu?
Yeah. As I said before, leo mimi sitazungumzia sana hayo masuala ya mahusiano yangu. Nitayakeep kidogo.
Lakini kama utakuwa umefuatilia comments nyingi sana baada ya kupost ile cover, watu wamesema kabisa leo Fahyma tunataka ukazungumze kila kitu na hatutaki zile za no comment sijui nini. So watu wanataka kujua, kila mtu yuko attention kutaka kujua kitu gani kimetokea.
Hamna, sikiza nikwambie, ukifika muda muafaka nitazungumzia kila kitu, nitakiweka wazi, but for now nahisi kama nahitaji muda kidogo. Yeah.
Okay. Lakini hiyo inawafanya watu wa connect kwamba huenda hii hapa ni kiki ambayo mmeamua kusafiri nayo mara baada ya hii kitu kutokea. Imeonekana Fahyma amepewa ubalozi na kampuni fulani, then Rayvanny katoa ngoma, so watu wanakuja connect, okay, huenda ni kiki ambayo wameamua kusafiri nayo kwa ajili ya kupush biashara zao.
Na zinaendaga tu kazi za baba mtoto wangu, kazi zake zinaendaga tu sana bila hata kufanya chochote kile. So
Lakini hii ya Fahyma ni surprise kama ndio maana mmeamua labda kutumia hicho kitu kwa ajili ya kupush.
hiyo nani ubalozi?
Yes.
Hapana, anajua ye mwenyewe popote alipo anajua na ali participate, lakini tu mambo yanaingilianaga, unajua kuna vitu vinaingilianaga ya.
Sawa. As much as unaweza usiende more into details, but at least unaweza uka clear some air, kwa sababu post ya Rayvanny ya Novemba 23 alipost DM zako wewe mwenyewe. So again zinakuhusu wewe, lakini pia akaweka naye na maneno yake yeye mwenyewe ambazo hizo aliziweka kwenye Instagram. Wewe ulikuwa unamwambia kwamba hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako. I will fight, nitashinda, sitokosa pesa ya kula, ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Rayvanny naye akaja akaandika caption hiyo ulikuwa unamtumia kwenye DM Instagram, akasema nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na kusameana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo yani kama ya gharama sana hivi kila siku, na kuambia hayatakusaidia, na kuheshimu na anaheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you, still love my family na kutakia maisha mema.
Yeah.
So hapa inaonekana ni kama vile wewe ndo ambaye umeamua kuondoka kwa mujibu wa hii post ya Rayvanny ya Novemba 23. So ni lazima at least again iweze kujulikana. So kumbe ni wewe ndo ambaye ulikuwa unatamani maisha ya juu sana na ikabidi ujikatae.
Mi naamini kwenye maisha kuna misunderstanding nyingi sana hata mkiwa kwenye mahusiano, right? Yeah, zinatokea, mtu unapatwa na hasira, unaweza ukafanya chochote kwa muda huo, unanielewa? Lakini unaweza baadaye ukakaa alafu ukajutia ulichokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa labda mwenzako ndo amekosea, alafu labda katika kuiweka sawa wewe ukaingia deep zaidi, ukajikuta na wewe pia ndo umekosea zaidi.
Zaidi.
So mimi sasa kuongelea sana hayo mambo kwa sababu yananiumiza, alafu sitaki kuyakumbuka. Yeah.
So ni kwamba ni wewe ndo kwa mujibu wa hii post ya Rayvanny, wewe ndo umemwacha Rayvanny.
Hapana, siwezi kuzungumzia hiyo sasa hivi.
Alikukosea nini?
Siwezi kusema.
Kwa sababu watu wana perception again. Wewe tayari umeshakuwa upo katika spotlight, katika unafahamika, unajulikana na vitu vya namna hiyo. Again Rayvanny pia hivyo hivyo. So watu watafuatilia maisha yenu na watataka kuongelea kila kitu ambacho kinatokea. Wengi wanapigia story ni kama vile kwa jinsi ilivyo kwenye mitandao though, kama vile Rayvanny amechepuka kidogo na yule modo ambaye katoka naye kwenye video yake mpya I Love You, Nana ya. Na kwenye mitandao imeongelewa sana, Nana naye ametrend sana this time and stuff like that. So ni kama vile wewe ukanotice ukagundua kwamba Rayvanny amekucheat na huyo modo, ndio maana ukaamua kumtumia zile DM. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Hapana, mimi na mwenzangu tuna matatizo yetu binafsi, sio yule dada. Yes.
Yule dada kizazi kabisa.
Yaani hahusiki na chochote kwa 100%.
Rayvanny kwa mujibu wa comment yake hapa anasema unatamani maisha kama ya gharama na mara nyingi anakuhusia uachane nayo. Ni kitu ambacho huwa mnakaa mnaongea?
Sitaki kuingia sana huko kwa sababu yani sitaki kuzungumzia haya masuala kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Mimi nakurudisha ambapo mara nyingi umekuwa unamzungumzia Rayvanny kwamba ni mtu ambaye unamwamini sana na ni mtu ambaye Hawezi kukusaliti. Na kitu ambacho watu wengi wana notice sasa hivi ni kwamba huenda Rayvanny kakusaliti, ndio maana ukaamua kuondoka. Na kurudisha kwenye posti yako ya Januari 1, wakati kabisa tunauanza mwaka 2019, ukasema "Happy New Year to my family and everyone. Namshukuru Mungu kwa kunivusha salama mimi pamoja na familia yangu." Ukamention Rayvanny na Jay. Ukasema napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mume wangu mpenzi Rayvanny kwa kunijalia na kunipenda kuanzia siku ya kwanza alivyonitia machoni. It's almost 5 years mpaka sasa bado unaniona mpya na wala hujawahi kunishusha thamani. Upendo wako kwangu kila siku unazidi kuwa moto. Naahidi kukupenda, kukuthamini milele na hata daima. Nakupenda sana mume wangu. Hakika mwaka 2019 ni mwaka wa mafanikio. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana insha Allah. Nakurudisha hapo kwenye miaka 5. Miaka 5 yote ambayo mmekuwepo kwenye mahusiano, hakujawahi tokea tatizo lolote ambalo likapelekea Fahyma kuweza kuondoka nyumbani mpaka hili ambalo limeweza kutokea sasa hivi ambalo hataki kulizungumzia ndio limemfanya aweze kuondoka nyumbani kwake, wakati ni mtu ambaye unamwamini na unaamini kabisa hawezi akakusaliti.
Matatizo yapo mengi tu. Yapo yanatokea. Kama binadamu au hata mama yako tu mwenyewe huwezi kukaa naye bila mjakwaruzana. Yeah. Yaani hata ndugu yako wherever yoyote yule. So matatizo yapo na yanasolvika na maisha yanaendelea, lakini kuna matatizo mengine yanahitaji kwanza mpeane muda kidogo. Yes.
Okay, lakini kitu ambacho unakijutia kinakuumiza kuondoka kwako?
Yani sitaki kuingia sana huko leo. Yani sitaki kabisa.
Okay.
Muda utafika nitaongea.
Umemention hapa kwamba umekuwa unatumia pia gharama nyingi kwenye kuvaa ili kuendelea kulinda brand yako na muonekano wako kwa ujumla. So hii inaweza kuwa ina relate na kile ambacho alikiandika Rayvanny kwamba ni mtu ambaye amekuwa na kushauri uepukane na hayo maisha ya gharama. Pengine gharama pia ndo kitu ambacho kinaweza kuwa imekuwa sababu ya wewe na Rayvanny kuweza kutengana. Labda alikunyima kitu fulani, kwa sababu mara nyingi pia watu wamekuwa na comment kwamba mbona hatuoni Fahyma akifanya biashara yoyote au akionekana labda ana kazi ambayo inamuingizia pesa.
No.
Mara nyingi tunamuona anafanya photoshoot, yuko sehemu nzuri, anakula bata na nini. Huenda gharama pia ndo kitu ambacho kimemfanya Rayvanny aone hapa sasa nahisi naweza nikashindwa, au kuna kitu amenyimwa Fahyma ndio maana kaamua kuondoka.
No. Sio kweli. Hapana, sio kweli. Mi sio mtoto wa hivyo. Sio kweli, lakini tu ni matatizo ambayo yako na tunayashughulikia sisi kama familia. Yeah.
But ku break it down ni kwamba hamko pamoja. To make the long story short.
For now, yes.
Oh yeah. Kwa muda gani? For how long?
Siwezi kusema.
Okay.
Kama mwezi hivi. Kadi nyekundu fulani za kizazi nini?
Lakini why Fahyma anaendelea kutumia jina la Vanny Boy?
Siwezi kusema.
Fahyvanny.
Hata kama nibadilishe jina hawezi kubadilika kwa baba mtoto wangu.
Okay.
Atabaki tu kwa baba mtoto wangu.
Lakini Insta umemunfollow.
Na mimi
Na still hawezi kubadilika kuwa baba mtoto wako.
sijaona kama nimemunfollow.
Umemunfollow Instagram.
Sijaona proof.
Niko serious, naomba niende kwenye page yako.
Sijamunfollow.
Mimi huwa napenda, hujai kumunfollow? Pizo zoom camera.
Naomba proof.
Sawa, umefollow watu 44. Hapa juu lazima iniletee watu ambao nimewafollow na mimi ambao na wewe umewafollow, si ndio? Fine, nataka kwanza tukubaliane hapa. Nikikuta umemunfollow tunafanyaje?
Labda Jayden atakuwa amechezea simu yangu. Yes.
Mbona unaanza kujitetea?
Sijitetei. Labda kama Jayden.
Nataka tuthibitishe hapa. Mimi subiri kwanza, ikionekana kwamba umemunfollow, hujamunfollow, mimi natoa pesa yangu hapa na kulipa.
No, sikiliza. Sikiliza, labda kama Jayden atakuwa amechezea simu yangu.
Basi mshapata majibu kwamba Rayvanny Fai amemunfollow Rayvanny. Hai hapa.
Na Jayden itakuwa kama ni kweli Jayden atakuwa amechezea simu yangu, maana yake yeye anapenda sana kushika simu yangu all the time. Kwa hiyo itakuwa yeye amegusa gusa huko ime nini basi.
Kwa ikaenda kumunfollow Rayvanny peke yake, ila wengine wote ikawaacha.
Sasa sijajua imekuwaje hapo, kwa sababu siwezi kusema kwamba eti nimemunfollow. Mimi siwezi kumunfollow, ni baba mtoto wangu, hawezi kubadilika hivyo. Na na imani siku moja yataisha.
Okay.
Yeah.
Haya, hawa ndo watu ambao Fahyma amewafollow na mimi nimewafollow. Siwezi kuwataja majina actually. Anyway, naweza nikawataja. Kuna Harmonize, kuna Lulu Diva, kuna Juma Lokole, kuna Officialina, kuna Vanessa, kuna Queen Darleen, kuna Diamond Platnumz, kuna Shilole. Rayvanny hayuko hapa na mimi Rayvanny nimemfollow. Tukishuka chini hakuna jina hapa la Rayvanny.
Basi mtoto wangu bahati mbaya ame nini?
Lakini hawezi kubadilika kuwa baba mtoto wako.
Licha ya kwamba umemunfollow.
Yeah. Haiwezi kubadilika. Sija unfollow. Itakuwa ni mtoto wangu
Ah, okay. By the time mko kwenye mahusiano na Rayvanny, ulikuwa umemsave jina gani kwenye simu yako na yeye alikuwa amekusevu jina gani? Na kitu gani ambacho Rayvanny alishawahi kukushauri uachane nacho kwa ajili ya kulinda brand yake?
vitu vingi sana. Yeah.
Mojawapo nataka nijue ambacho unakikumbuka zaidi.
Na siwezi kuvisema hapa.
Okay.
Lakini ni vitu vingi sana. Na niseme kwamba amenifundisha vitu vingi. Yeah, ni mwanaume fulani hivi ambaye anajua maisha, anajua jinsi ya kuishi na watu, amenifundisha vitu vingi. Mimi kama mimi peke yangu nisingekuwa hapa leo. Labda ningekuwa tu na mimi kama watu wengine, unajua. Lakini yeye ndo amenifanya yani nimekuwa mdada fulani hivi ambaye najielewa sana.
Okay.
Kwa hapo namshukuru Mungu na Mungu ambariki sana.
Before ulikuwa umemsave jina gani kwenye simu yako na yeye alikuwa amekusevu jina gani?
Siwezi hata kama nimemsave hivyo siwezi kubadilisha jina. Ya, siwezi kubadilisha chochote kwa sababu ni matatizo tu ya ambayo yanaweza yakatokea.
Okay.
Hatuwezi tukawa yani tuko perfect all the time. Yeah.
Oh yeah. Kuna time hapa nilikuuliza kwamba watu bado wana mitazamo ya kwamba modo ambaye ikatokea kwenye video mpya ya Rayvanny I Love You, Nana ni kama vile watu walikuwa wanapigia mstari Rayvanny amechepuka naye, na umesema huna noma naye kabisa huyo modo and stuff like that. Nikupa nafasi ya kuongea naye, unaweza ukapiga naye story?
For now no, siwezi kwa kweli.
Kuna kitu ambacho labda kipo hapo kati?
Hamna. Yani hamna hausiani na chochote kile kwenye matatizo yangu mimi na baba mtoto wangu hahusiki 100%. Sema ilitokea tu kipindi ambacho ndo hivyo ya.
Oh yeah.
Ipo siku nitaongea then everyone atajua ni nini ambacho kimetokea hivyo.
Oh yeah.
Lakini kwa yeye
Hausiki kabisa.
kabisa hahusiki tena.
Oh yeah.
Mimi namuonea huruma watu wanavomuunganisha unganisha, mwenyewe ana mahusiano yake, right? Naona ana mahusiano yake, naona ya.
I don't know. I don't know.
So naona kama itamharibia kwa mwanaume wake kwa sababu watu wanapenda kucreate vitu ambavyo sio vya kweli. Yule dada hahusiki kwa 100% kabisa.
Umeprove hiyo na nini kizazi kabisa.
Sio nimeprove, I know everything. Mimi najua kitu gani ambacho kimefanya sisi tumegombana, lakini sio kwa sababu ya yule dada. I'm sure hata baba mtoto wangu mwenyewe anajua, ndio kwa maana tumechill tu, yeah.
Oh yeah.
Lakini sio huyo dada, hahusiki kabisa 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 kabisa.
Kizazi sana. Kizazi sana. So right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini?
Naitaka Baba Lao.
Kwa nini?
Basi tunaipenda na mwanangu anaipenda pia.
J, yeah?
Yeah.
Kizazi kabisa. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again. So hiyo ni ngoma ya kwanza ya. Ngoma ya pili ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya pili, Vanessa Mdee, bado.
Oh yeah. Na Rayvanny.
Yeah.
Au. Kwa nini bado?
Naipenda tu Vanessa alivyocheza, alivyoimba. Yeah, inanivutia.
Oh yeah.
Vanessa pekee?
Vanessa
Peke yake au na aliyeshirikiana naye?
ay na Rayvanny.
Okay.
Bado ya V Money Vanessa Mdee na V Vanny Boy Rayvanny. So hiyo ni ngoma ya pili. Ngoma ya tatu ni ngoma gani na kwa nini Fahyma?
Ngoma ya tatu Pepeta.
Kwenye mic.
Ngoma ya tatu Pepeta.
Pepeta.
Yeah, Nora Fatehi and Rayvanny.
Oh yeah. Kwa nini?
Naipenda the way wanavyocheza. Alafu ni nyimbo ambayo imekuja wakati nilikuwa kwenye moment nzuri. Yeah, so
Moment gani you can share with us?
it's a good moment.
Yeah.
Na ni siri yangu pia.
Ambayo ilikuwa inasababisha nini na hiyo moment?
Mimi sitakuongelea watu leo, nimesema it's only me.
Ila moment ya kizazi sana.
Yeah.
Oh yeah.
Nikisikia nakumbuka vitu vingi.
Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist.
That's right, back again kwenye show like Bob the Playlist, boys and girls, ladies and gentlemen. Tunaendeleza mastori kibao na Fahyma right here, so stick around, not going nowhere. Bado nabonyeza list ya ngoma anazozikubali na mastori kibao kama kawa kizazi kabisa. Fahyma, mwanzo ulikuwa unazungumzia upande wa fashion and stuff like that, na watu wengi pia wengine walianza kufahamu kupitia huko, lakini Kama pia hujaweza kuonekana kwenye videos nyingi za wasanii wengine, huenda kulikuwa kuna wasanii ulikuwa unatamani ufanye nao kazi. Kulikuwa kuna ugumu wowote?
Mimi unamaanisha kuwa video vixen, eh? Haikuwa ndoto yangu kuwa hivyo. Na hata kama nimetokea kwenye video basi nilitokea kwa sababu ni video ya baba mtoto wangu na ndio maana nilifanya, lakini si kwa video nyingine.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana.
Inasemekana kwamba wakati Rayvanny anaondoka kwa Rayvanny alikuwa tayari kuna mdogo wa Jay anategemewa. So unaweza ukaclear hii kitu kama ni kweli au si kweli.
Si kweli, hamna.
Hamna kitu kama hicho.
Au kwa sababu maneno nimefunga nimenanilia hapa.
Ni story ambazo zilikuwepo mitandaoni zinazungumzwa.
Hamna, hamna bado.
Oh, okay.
Yes, bado inshallah. Lakini kwa saizi bado.
Plani ipo though.
Ikitokea kama Mungu amejalia, inawezekana, yote inawezekana.
Oh yeah. Okay. Tunaweza tukazungumzia sasa hivi kuhusiana na ubalozi ambao umeupata.
Yes.
Ukiwa kama balozi wa hizi pads, unasimama kwenye nafasi gani?
Kwenye Choice Baby Diapers nasimama kama ambassador, lakini kwenye Amulet Pads nina hisa ya 20%.
Okay, nice.
Yes.
Ya kizazi sana hiyo.
Okay, ukiwa kama msichana, binti, kwenye ukuaji wako ulishawahi kutana na matatizo gani kuhusiana na pads?
Matatizo mengi. Kuna baadhi ya pads ukivaa unawasha, unachubuka. Huku kuna wasichana wengi wanapataga michubuko huku, wanahisi labda ni labda kuwa mnene ama baadhi ya mafuta ambao wanatumia, lakini sometimes pad inachangia kwa 100%. Yeah, I'm telling you.
Okay.
Yani pads ukivaa pads ambayo si nzuri na si salama, lazima utachubuka huku, utatoa weusi, utatoa magamba magamba hivi vile. Nahisi kama umlishie kupitia huko unajua.
Okay, so ushakutana na changamoto kama hizo?
Yeah. Kabisa.
Na okay. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuja na pads, kuingia kwenye asilimia na hizo pads na sio kitu kingine tofauti?
Huyu ni rafiki yangu na alikuwa anafanya hii kazi kwa muda mrefu, zilikuwa sokoni kwa muda, lakini tulivyokaa chini tukaongea, tukapatana, nika natumia pads zao kwa muda mrefu kidogo. Yani kwa muda mrefu, it's almost 3 years.
Okay.
Kwa nikaona kwa nini nisije na mimi nisiwe na wewe tukaungana kitu kimoja. Akaniambia it's fine, kwa sababu nilikuwa mimi nataka nifanye product ya Pampers. Yes, akaniambia no, kwa kuanzia ili ujipime uone kama unaweza, let's go with pad kwanza, uingie asilimia kidogo tuwe tuna share, then faida itakayopatikana ili uweze kupata uzoefu hata unapoanzisha product yako nyingine iwe ni rahisi. Nikasema sawa, lakini yeye akawa amekuja sasa na hii Choice Baby Diaper, ndio akaniambia unaweza ukawa ambassador ili tuweze kuingiza sokoni na watu waweze kuielewa hii bidhaa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukiwa kama binti umejipangaje kwa ajili ya kusaidia jamii ya mabinti walioko mashuleni, mitaani kupitia hizo pads?
Uzuri mimi napenda sana kusaidia watu, japo sina hela, unajua mimi sina hela, lakini chochote nilichokuwa nacho napenda sana kusaidia watu. As for now niko na hizi pads pamoja na Pampers, lazima nitatembelea mashuleni ambayo ya watoto yatima. Kuna unajua shule za watoto yatima, walemavu, mimi ndo nitadili nao kwenda kuwapa pads za bure kabisa pamoja na diaper kwa watoto wale wako mahospitalini wanaugua kansa, labda utakuta mtoto yuko hospitalini almost 3 years, hajui mzazi wake hata hela ya kununua, sasa hizi Pampers zinakuwa imemuishia. So mimi nitakuwa mkombozi wao for now. Yeah, and I promise that.
Nice. Nice.
Kizazi sana. Na the way ambavyo umekuwa ukizungumzia upande wa pads and stuff like that. Kama binti na kama balozi una play role gani? Unacheza nafasi gani ukiachana na hivyo kwamba utaenda utatoa misaada and stuff like that? Kama balozi una play nafasi gani?
Na play nafasi ya marketing. Hata jana nilitoka Kariakoo kufanya marketing. Yeah, na play nafasi ya kufanya promotion. Yes, hizo ndo nafasi zangu mimi kama balozi.
Oh yeah. Lengo nadhani ni zuri sana kuweza kutembea mashuleni na vitu vya namna hiyo, kuwafikia mabinti wengi, kwenda kusaidia especially katika baadhi ya hayo matatizo ambayo umeyaeleza. Lakini nadhani pia inaweza ikawa inahitaji team ya watu na vitu vya namna hiyo. Je, kuna nafasi, kuna room ya kuweza mtu mwingine kutaka kuja kupartner au kusupport na kitu cha namna hiyo?
Kwa sasa hivi kupartner no, nafasi hamna, lakini kuna product nyingine ambayo inakuja, nitatangaza pia. Nitahitaji partnership ambayo kama mtu anaweza kuingia nitafurahi sana, kwa sababu lengo na nia na madhumuni ni kuinuana sisi wenyewe wanawake kwa wenyewe. Yeah, japokuwa mimi ni binti mdogo sana, lakini nina malengo makubwa.
Oh yeah.
Kuliko mtu unavyodhani na unavoniona kwamba huyu anapenda picha tu, this and that, lakini mimi akili yangu ni kubwa kuliko unavyofikiria.
Oh yeah.
Yes.
Unajiona wapi?
Najiona mbali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Kibiashara?
Kibiashara, kifashion, kila kitu.
Ah, okay.
Yes.
Kuna plans za kuja na biashara nyingine tofauti na pads pamoja na hizo diaper?
I like that.
Hiyo inakuwa ni products zangu. Sitaweza kuzitaja hapa, lakini nina plans na nitakuja nazo and very soon.
Oh yeah.
2020?
2020. Yeah.
Inshallah.
Kabisa, tuombe Mungu, maanake sijua vifo.
Okay.
Kizazi sana. Aya, so right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
No. Sasa hivi maybe let's go with naogopa. Sitaki mniulize ni kwa nini, lakini huu ni wimbo ambao naupenda and so wa sasa hivi, japokuwa kuna watu wameona labda ameimba kwa ajili yangu, japokuwa ametoa labda mwenyewe kwa sababu zake sijui, but huu wimbo ninaujua na ni wa muda sana and I love the song.
Oh yeah.
Yeah.
Unahisi inaendana na what is going on?
No.
Mambo achana nayo.
And people, they are very bad in this.
Really? Watu wabaya sana.
Yeah. Watu wabaya sana bro, unajua kuna watu wako tu kwa sababu ya kugombanisha watu.
Oh yeah.
Yes.
Ah.
Really? Kwa nini yani?
Basi tu.
Unahisi tatizo ni nini?
Tatizo ni nini nini?
Yaani wivu labda nini?
About Yes, kuna watu wanapenda kugombanisha watu.
Yaani watu kugombanisha watu.
Wakiona mtu mahusiano yake ametulia, unajua kuna mtu anaweza kuja kujaza maneno mpaka ukajaa.
Kama wewe ambavyo
Unaelewa?
Unaingia katika
ulijazwa.
Mimi sisemi kwamba kwa upande wangu, lakini hivyo yani, kwa mimi ningependa people, jamani, msipende kuingia kwenye family za watu. Yeah, you just stay there. Yeah.
Sawa, so Fahyma, right about now, kabla tujaenda kumaliza ngoma ya mwisho na chochote ambacho nataka kushare kwa fans, right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, right? Ni kweli umeachana na Rayvanny?
Yes.
Ni kweli una mimba nyingine Rayvanny?
yes or no?
No. No.
Ni kweli una mpango wa kufunga ndoa na Rayvanny?
No comment.
Ni kweli una mpango wa kufunga ndoa na Rayvanny?
Yes or no?
It's a yes or no.
Sorry, naomba nikuulize kitu.
Mm-mm. Yes or no?
No, it's a yes or no. Mimi utaniuliza baada ya maswali yako kwanza.
Yes.
Oh yeah. Bado mnaishi pamoja na Rayvanny?
No.
Oh yeah. Jina la Instagram utabadili?
Akiposti msichana mwingine.
Yes or no?
Siwezi kusema chochote ila
Kwa kumbe unamsikilizia aposti.
It's a yes or no. Ndio au hapana? Utabadili jina la Instagram?
no.
Oh yeah. Baada ya kuachana na Rayvanny, una mpenzi mpya?
No, hell no. Sina. Mungu ananiona.
Upo single?
Yes.
Una mpenzi?
No.
Upo kwenye relationship?
No.
Una mimba nyingine na Rayvanny? Una mpango wa kufunga ndoa na Rayvanny?
No. Unajua, ngoja kwanza subiri.
Yes or
Naomba
Una mpango wa kufunga ndoa na
no?
niongee kidogo.
Rayvanny? Yeah.
Yes or no?
Naomba niongee. Unajua siwezi kusema no kwa sababu unajua ni matatizo.
Utaongea, nitakupa nafasi.
Mimi nina imani kwenye moyo wangu yataisha, na vile kama ananisikia.
Okay, yes or no. Tunaendelea. Bado unampenda Rayvanny?
Yes.
Una miss Rayvanny?
Yes.
Umemblock Rayvanny?
No.
Oh yeah. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya mwisho ya Justin Bieber na Harriet Bieber wa yuko, I think ame participate kama video queen, yeah? Kwa sababu mnaipenda, iko very romantic.
Oh yeah.
Yeah, zote hizo nikiziplay nakumbuka good moments.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Anything you wanna share?
Naomba watu wanisupport na hizi product zangu Choice Baby Diapers pamoja na Amoret Pad. Vile vile watu muache kugombanisha familia za watu. Yeah.
Maneno ni mengi sana, linki nyingi. Misumari mingi.
Yeah.
Anyways, imekuwa lit ya moto ya kizazi sana, boys and girls, ladies and gentlemen. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy.
Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Shout out pia kwa Makopa Badman, Nick Mills, Allen Donald the producer. Asante na wewe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. We gotta go, yeah? Yeah, kizazi kabisa. Fahyma, we show the best, my dear.
Okay, thank you.
Anytime.
The playlist.